Ko ikere kanyor tikitik a very good non ngap kawat kekole sawa. Yeitou en keny angen ale kikezoean yan keringonik kwo ng'weny. So futi nusu nan kawo ng'weny kireyu ko ng'ung'unyat nami kartasit nekang'eten ano en yon manyolu. Chi nekile Mkarimu en Meru. Kiokas? Mi betut nekeng'ololen wadudu, mi neke shade tree koribe ngolal asista kidogo ko.
Na kupanda. So
Cooperative yetu saizi tunataka miche 140,000, na umesikia kwamba yale ambayo tumepewa siku ya leo ni 16,500. So hiyo inaashiria kwamba ni chache mno. So tunaomba serikali waweze kutusaidia ili tupate miche ambayo inatosha.
Furahi sana, wakulima wamekuja kwa wengi, na ningependa serikali tusaidie tupate mbegu ndio tupate kupatia wakulima. Nimefurahi sana kwa sababu wakulima wetu wamejikaza na wameletewa mbegu mpaka kwa mlango, ingawa haitoshi. We need more than that. So mtupatie mbegu so that we can provide for the farmer.
Ukulima wa kahawa umeanza kuamka na tunakuwa na matumaini mema kwamba hapo siku za usoni wananchi watakuwa na maisha mazuri kufuatia programs za kufanya coffee revival. The Middle East are coffee consumers, but they are not the top. Though we know with the issues that we have now, we know they will be over very soon. So we want to assure Kenyans that the impact of whatever is happening in the Middle East is very minimal, because the biggest market of coffee is Europe, where they consume 40% of the global coffee.
Cooperatives zetu za Uasin Gishu, wacha tumakinike, tumakinike kiasi ya kwamba kuwajibika. Mwananchi hana matatizo, mwananchi anataka uongozi bora, mwananchi anataka pesa mfuko.